Rais Joe Biden wa Marekani ametangaza kwamba kiongozi wa kundi la Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri ameuawa na mashambulizi ya ndege yasiyo na rubani nchini Marekani mjini Kabul nchini Afghanistan, huku Saudi Arabia ikisifia. Akizungumza kutokea ikulu ya White House usiku wa kuamkia Jumanne tarehe 2 Agosti, Biden alitaja operation iliyomuua Zawahiri mjini Kabul kwamba imetenda haki na italeta faraja kwa familia za wahanga wa mashambulizi ya Septemba tarehe 11 mwaka 2001 nchini Marekani. Mbali ya mashambulizi hayo ya Septemba tarehe 11, Biden ametuma sababu nyingine ya ziada kuhalalisha uamuzi wa kuamuru mauaji ya Zawahiri. Alifanya video zikiwemo za wiki hivi karibuni akiwataka wafuasi wake kuishambulia Marekani na washirika wetu. Sasa haki imetendeka na kiongozi huyu wa kigaidi hayupo tena. Akieleza kwa undani wa mashambulizi hayo ya ndege zisizo na rubani yalifanyika, Biden amesema maafisa wa ujasusi wa nchi yake walifuata nyumba ya Zawahiri katika mtaa mmoja wa Kabul ambako alikuwa anajificha na familia yake, na baadaye yeye Biden akaidhinisha operesheni hiyo wiki iliyopita na ikatekelezwa juzi Jumapili. Operesheni hii ilipangwa kwa uangalifu kwa kiwango kikubwa, imepunguza madhara na raia wengine wiki moja iliyopita baada ya kushauriwa kwamba mazingira yalikuwa sahihi. Nilitoa idhini ya mwisho ya kumpata na operesheni ilifanikiwa. Hakuna hata mtu mmoja wa familia yake aliyeumizwa na hakuna madhara yoyote yaliyojitokeza kwa raia. Ulikuwa na mimi Lil Drizzy. Usiache kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata update zitakazokujia.